Na matangazo kuhusiana na Mackenzie ni kwamba awamu ya kwanza ya upasuaji ya miili ya waathiriwa wa mashaka ya Shakahola imekamilika. Zaidi ya miili 112 imefanyiwa upasuaji. Haya yanajiri huku serikali ikitaka kumzuia Kasisi Paul Mackenzie kwa siku 30 ili uchunguzi uendelee. Audrey Cherotich amefungua jamvi la taarifa ama Look Up taarifa na taarifa hii.
Awamu ya kwanza ya upasuaji wa maiti uliofukuliwa katika msitu wa Shakahola umekamilika.
Today we were at the last day of a postmortem process, which has been ongoing since Monday. As we had told you yesterday, by the end of yesterday we had 11 bodies for the purpose of postmortem. However, one body was retrieved yesterday from the scene, so it made it 12, meaning that we've done a total of 12 postmortem today. So of these 12, 7 were male, 4 were female, but one we are unable to determine the sex because of the level of decomposition.
Kulingana na ripoti za kipatholojia, wengi wa waliofariki walifariki kutokana na kufunga kula na kunywa.
The total number of bodies that we've done autopsy on is 112. Majority of them were starvation. I can't remember the exact number, but majority of them we found that they were starvation. But of course we found some who had head injury. We found some who had been strangled. But there are some also who we are unable to determine the cause of death because of the level of decomposition.
Hayo yakijiri mida ya saa 4 asubuhi, mhubiri tata Paul Mackenzie aliwasilishwa kwenye mahakama ya Shanzu, upande wa mashtaka ukitaka azuiliwe zaidi kwa siku 30 kutokana na ugumu wa kesi hiyo.
Seeking in terms of the second prayer is for 90 days. And that the respondents be held in the custody of the police. And we've broken down the police stations where they may be held. In granting your order, we expect the full 30 days, and that is our humble prayer.
Mackenzie sasa na mkewe Rhoda Mumbua waliofika mahakamani hii leo watajua hatima yao Alhamisi wiki ijayo, wakati korti itaamua iwapo wataendelea kuzuiliwa kwa siku 30. Audrey Cherotich, Runinga ya